Hewa ni kipindi cha salamu za masalkheri. Tunaendelea kusalimiana. Utamu wa salamu ni kusalimiana, kumbuka. Unasema salamu alaikum, shukran dada Samira kwa dua, amin. Salamu ni kwenu na kwa Waislamu wote. Ujumbe, let's love one another. Huyu ni Mami Lolo, asante sana Mami Lolo, shukran, tuko pamoja. Haya, mwingine unasemaje? Unapongeza kipindi. Mimi ni Amina kutoka Kibra. Asante sana Amina kutoka Kibra, shukran, tuko pamoja. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, hali zenu vipi?
Twashukuru sana, alhamdulillah.
Tashukuru Mungu, alhamdulillah.
Hali yako vipi?
Niko mzima alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana.
Karibu sana.
Naam, mimi nataka tu kupongeza kipindi pamoja na kusalimia mashehe, wasikilizaji wote na wale pia wanasikiza idhaa hii ya Iqra.
Asante.
Kuna wengine hawana uwezo wa kupiga simu. Mwenyezi Mungu awajalie vocha nao siku moja wapige simu.
Inshallah.
Tukirudi kwa mambo kama sisi Waislamu, ni aibu kwanza, ni aibu kwa mtu aliyesilimu kisha akapata namna dini inavyoenda akaanza kupingana. Yaani ni kama huyu, sijui nisemeje, ni kama anabishana, ni kama yeye anajilazimisha kwa vitu ambavyo haviko kwenye dini ya Uislamu, lakini ni kama anataka kuviweka ndani. Ni sawa sawa na mtu ukimwambia Muislamu asherehekei mwaka, tuseme kama juzi juzi, sijui juzi watu walikuwa wanasherehekea. Sasa ukimkataza, labda mtu alisilimu, kama unamkataza anakwambia na mbona niliona Muislamu fulani sijui wapi alikuwa anasherehekea. Sasa yeye anataka kujilinganisha na yule. Alafu pia naomba mashehe waingie hewani. Kuna hili suala la mtu, kuna sala ambayo mtu anasahau sala ya dhuhuri, nimesahau sala, lakini ikafika mwendo wa saa 8:30 akakumbuka siku sawa. Hiyo saa 8 akajishughulisha shughulisha, ikafika sala ya asr. Huyu mtu sala ya dhuhuri alikuwa amesahau, lakini akaikumbuka na asr haikuwa imefika. Kuilipisha anailipishaje? Au kuna wengine wanataka kuchukulia excuse, Mwenyezi Mungu anasamehe yule aliyesahau. Unajua kwenye kusahau kuna mambo mawili inafaa yazingatiwe. Kusahau, ulisahau kivipi? Ulikuwa umelala au nini ilitokea ndio ukasahau? Lakini naam, ulikuwa umesahau, lakini umekumbuka, utaisali vipi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana sana sana, ujumbe umefika huo.
Asante sana.
Watu husahau, na kuna wengine pia si ati kusahau tu, lakini akijiangalia pale amekaa na vile yuko pale mahali, sitaswali sasa, nitaswali baadaye. Umenipata?
Ndio.
Hiyo ni tabia ziko na zinazungumzwa sana. Wakati wa New Year nafikiri kuna baadhi ya watu wengi niliona mimi hata usiku wakienda wakisherehekea sehemu mbalimbali. Unaona, tumeona wengi wakifanya hivyo. Haya tunaachia walimu wenyewe ambao wanaweza kutuambia. Unaona, sheria ni gani ya watu kama hawa ambao wanakosea?
Tunajua kuwa mwaka mpya wa Kiislamu bado haujafika. Hii ni mwaka tu ya dunia nzima wanatumia hii kalenda. Kwa hivyo kuna tofauti, hii si kalenda yetu ya Kiislamu. Na sasa wale ambao walikuwa wanasherehekea siku ya mwaka mpya, sijui walikuwa wanasherehekea nini, pengine mashehe waingie hewani watuambie hukumu ni gani kwa yule ambaye anasherehekea mwaka mpya wa dunia. Haya, unasema asalamu alaikum, ni Khalifa Njogu wa Oldonyo Sabuk na wasalimu Ramadhani Mofat, Maria Mapangani, Abu Huraira Githua, Abdalla Kase, pia nyinyi hapo studioni. Ujumbe unasema tumwombe Mola tujalie riziki za halali. Asante sana. Haya, mwingine unasemaje? Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yangu kwanza iwafikie nyinyi studioni, Mariam wa Pangani, Mhubi Ramadhani Mbwana, Sinia Salata Hassan, Abu Muhammad na Waislamu wote kwa ujumla. Ujumbe unasema ikiwa tushikamana kwa ibada, nasema tushikamane kwa ibada mno. Ni Medina wa Ndenderu, asante sana. Madina kutoka Ndenderu, shukrani sana, tuko pamoja. Haya, mwingine unasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, vipi hali zenu? Salamu zimfikie mamangu kipenzi Safia Lengima akiwa Loglogo, shukran Allah, insha Allah Atujalie mwisho mwema insha Allah. Mimi ni Subhi Jama. Subhi Jama, asante sana, tuko pamoja. Naam daktari.
Naam. Mimi hata sina la kusema kwa sasa. Kuna mgeni tunamtarajia aweze,
Tunaangalia tu wakati, tunamsubiria bado aweze kufika hewani kutoka Yemen.
tunamsubiria mgeni wetu. Nafikiri unajua wanatembea tembea hapa kote, wanatembea msikitini kuangalia jamii, jamaa hivyo hivyo namna ile.
Ndio.
Lakini leo nafikiri nitakuwa na topic moja safi nitaizungumzia, labda pengine kwa wale wenye kuunderstand wata understand.
Ndio.
Nikizungumza ku understand, nizungumza kuhusu mambo ya ku understand. Ndugu yetu amepiga simu hapa na kuuliza maswali kadhaa kwa wale mashehe wetu, wamesema tena ameomba watu wapige simu waelezee yale maswala yanayofanyika. Mimi kwa upande wangu kuna kitu nitakuongea ambacho kimenishangaza, kimeniwacha mdomo wazi, na sisi kama Waislamu tuambia nini ukweli?
Ndio.
Ushalipata? Tuambia nini ukweli? Haya nazungumza peupe kwa sababu nimepata malalamishi pia kutoka kwa management, na nimeona pia inatupatia tatizo, inatupatia wakati mgumu.
Inatupatia mtihani kwa kweli.
Inatupatia wakati mgumu msikilizaji. Mimi naongea hayo kwa sababu unajua anaopitia hapa.
Ndio. Naam.
Mimi najua anaopitia hapa. Labda kwa msikilizaji anayesikia sauti tu tukiongea hapa hajui tunachokipitia huku.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Lakini nataka siku moja tu hata pia aje ashuhudie tunawapitia hapa.
Ndio.
Changamoto ziko nyingi za kikazi. Naelewa? Na nafikiri sometimes kuna baadhi ya ndugu zetu hupiga simu labda pengine. Mimi na shida fulani, nataka kitu fulani, nimelemewa. Na Waislamu wakajitokeza kwa udi na uvumba kusaidia.
Ndio.
Sasa changamoto ambayo tunaipitia hapa studio ya Iqra FM kwa sasa, nazungumza peupe, ni kwamba kuna timu ambayo pia iko ambayo kazi yao ni ku make sure kama Samira amefanywa hivi, mimi pia chanjipeleke. Mnanipata? Lakini hii nataka nisikie, nataka watu waninukuu vizuri, watu wasinukuu vibaya.
Ndio. Nataka tuelewane. Ndio.
Kwa nini Samira mlimfanyia hivi? Nilisikia juzi mlimwambia Samira hivi, halafu watu wakajitengeza group. Huyu atakuja asubuhi, huyu atakuja saa 8, huyu atakuja saa 12 jioni, huyu atakuja usiku.
Huyu atakuja Jumatatu, huyu atakuja Ijumaa.
Unaona? Group. Hii ni timu inakaa sehemu moja.
Ndio.
Unaelewa? Sasa huyu akija anataka ploti, na ploti yangu mahali nilifungiwa, nataka shilingi 350,000. Anazungumza na daktari Fahamu. Mimi mwenyewe 350,000 kuzipesa sijui ilikuwa ni lini. Na sina uwezo huo, ndio maana nafanya kazi hapa. Unaelewa? Sina uwezo 300,000 kwa sasa. Ndio maana ng'ang'ana change change ninunue ploti. Sasa huyu ataka ploti. Huyu ana gari liko gereji, ilishikwa na polisi miaka 2 iliyopita, anataka shilingi 50,000.
Atoe gari gereji.
Atoe gari lake gereji. Huyu amekuja amesema, mimi hata na rent ya miezi 6 sijalipa. Unaona? Juzi niliwasikia wewe Samira mkachanga mkatoa shilingi 100,000 kwa ule jamaa. Mbona mimi msinichangie? Fanyeni hivyo haraka. Unaona? Nataka hivyo haraka. Basi inakuwa tatizo. Sasa umati unakuja mwingi, kwa ile hali sisi ni wafanyikazi.
Inakuwa shida kubwa.
Pia sisi tunaomba tupate mshahara kwa mwezi, tuangalie familia zetu.
Kweli.
Sasa kuna procedure kwa yule msikilizaji, naomba nisikize. Kuna procedure ziko. Kuna kitu kinaitwa management, session management. Kabla kitu chote kitangazwe hapa hewani ama kiende wapi, kwanza kuna sheria na masharti. Lau iwe ni dharura. Ushanipata? Unakumbuka kuna siku tulipata message hapa kwamba kuna mwili uko mochari. Ule ni mwili uko mochari.
Ndio.
Unafaa kutolewa na ni Muislamu mwenzetu, lazima achangiwe. Wallahi Waislamu walichanga na mwili ukatoka. Unanipata?
Ndio.
Ile ni nguvu ambayo inahitaji watu, kwa sababu kifo hakijui dini, kifo hakijui nini, hakijui mjomba wala shangazi wala rangi.
Kabila.
Kifo kinatokea mtu yoyote, mahali popote, saa yoyote. Unaona? Watu wakachanga. Haya, kuna siku pia kulitokea shida nyingine kama hiyo hiyo. Stima. Uliona stima juzi, kuna msikiti ilikuwa hauna stima. Mpaka dakika hii bado watu wanataka kulipa.
Ndio.
Ni 1 million na milioni nzima, na Waislamu wachange, wanachanga mpaka sasa hiyo deni angalau tulipunguza punguza kidogo.
Naam.
Huo ni Uislamu. Lakini kwanza mpaka management ipitishe, sio mimi wala sio Samira wala sio msikilizaji. Sasa hayo yote 9 10 pia hayanikeri mimi. Lakini shida ni uongo.
Uongo.
Uongo. Leo asubuhi kumekuja mama, ndugu zanguni hapa. Mama amekuja hapa, mama asubuhi ya leo saa 3 asubuhi amelia sana hapa. Kilio kikubwa kabisa. Sisi wenyewe pia.